Refresh.
Ebana, moja kati ya wasanii ambao wanaua sana wakipanda on stage ya Wasafi Festival. Hapa namzungumzia the man himself, Selemani Mbosso Khan Mshedede. This guy is always killing it akipanda on stage. Sasa upande wa Iringa aliamua kupanda na kuku na tukasema okay, what's going on hapa Mbosso? Na tulijiuliza maswali mengi, hivi Mbosso huyu kuku alimtoa wapi? Na haya ndio alikuwa nayo kuhusiana na huyo kuku.
Nilikuwa na plani ya kupanda kivingine leo kwenye stage, lakini akaja shabiki yangu mmoja kutoka Iringa akaniambia, Mbosso, tumekuona sehemu zote umepanda kwenye show, tunamuona Sele anavyopanda kwenye show, kwa tunaomba hapa kwetu upande na kuku. Kwa hiyo kuku nimepewa hapa hapa. Mbona unaona unakula pete? Unatoa madini kuku. Ushaelewa bwana?
Unanunua madini.
Utakuwa sio Sele sasa.
Lakini tumewekeza mamilioni.
Utakuwa sio Sele sasa na feli. Umeona bwana, kwa kaniletea hotelini pale tulipofikia. Akanambia, mimi nikajua mpo muda ule pale.
Sikuona.
Itakuwa mlikuwa mshakuja huko. Kwa hiyo inabidi niue plani yangu ya kuperform leo hapa. Kwa heshima shabiki yangu huyo kutoka hapa, ikabidi nje nipande na kuku wake.
Huku lakini ana kitu sio bure.
Huyo arudi tena kwa sababu yeye kanipa kama zawadi.
Arudi.
Kwa mimi kaniambia naomba upande naye kwenye stage uperform naye afu zawadi yako. Kwa hiyo hapa tunapanga na wana mapema, sio ile jogoo. Ile jogoo ili nikienda nao dai anaweza stoboe ukafika kule da nikamuuza njiani bure. Huyu itabidi mchinje huyu, pate supu mapema sana.
Tumchinje mapema. Faridi afanye jambo.
Faidi afanye kitu.
Nakubali.
Since Mbosso anakuwa anabadilika badilika, tumemwona Sumbawanga amekuwa tofauti, alivyoenda Iringa alikuwa tofauti, toka mwanzo anabadilika badilika, na we also enjoying seeing on stage akiwa kwenye mionekano tofauti tofauti na the way anavyowabamba watu kwenye Wasafi Festival. Na kwenye hichi kipande cha Arusha tukasema okay, hebu ngoja tumuulize, na kwa sababu tuna shauku ya kutaka kujua atapanda kwa staili gani au atamleta Selemani wa version gani kwenye kipande cha Arusha, na haya ndo anayo ya kusema.
Sela leo ni Sele, huyu ni Sele tu wa kila siku. Sema Sele leo kaongezewa na kuku, Sele kuku sijui tumuite Masele. Kwa hiyo Sele ni yule yule. Tunaongeza tu vitu tofauti tofauti ili kuweka muonekano tofauti kwenye performance zetu. Kama unavyoona wenyewe, kila mtu anajiandaa vizuri anavyokuja kwenye show. Mwingine ana perform hivi, mwingine ana perform hivi. Kwa hiyo si wengine kuweka maseti manini, hatuwezi kujitutumua kufika huko. Kwa hiyo hapa tunaweza, hapa tulipo tunaweza sana.
Okay. Sele ni wa kitajiri ama waki yani nashindwa kumdefine hii dress code.
Huyu sio kitajiri. Huyu Sele fulani mkaksi tu.
Sele fulani mkaka.
Mkaksi lakini mstaarabu yani. Yeye mkaksi ila msomi ana elimu kubwa nini.
Bwana, nimepiga story na wasanii wengi sana, Barnaba au sio bwana? Nimepiga story na Baisa, wasanii wengi sana na wanaonekana wameipania sana Arusha. Kama Barnaba amenidokezea siri akaniambia nataka kupanda na Wamasai 100 alafu na punda 200 kwenye stage. Upande wa Sele amejipangaje kuhakikisha kwamba anakuja kitofauti?
Mimi bwana sitaki kuahidi vitu ambavyo najua sitoviweza. Kwa tukishafika kwenye show huko Arusha tutajua huko huko.
Nakubali. Nyama poa.
Hey boss, we wanna party. Aliumba mapenzi ya kusema yana sema nami. Aliumba mapenzi ya kusema una kwani bei gani? Mapenzi gharama, utachukia ndugu, marafiki, ugomvi Kwani shingapi?
Na mama.
Ai,
Unanidunda sugu
ukishasa unafanyaje? Na kuzani huyo kumbe ni nani? Ndio nani huyo? Sema.
Refresh.